Wazazi wa Kiislamu na walezi kwa ujumla, ni kweli hii ni siku yetu katika Idi ambazo sheria ya dini yetu tukufu imetuletea, na ni haki ya watoto wetu wavae vizuri kadri ya uwezo wenu wazazi, na washerekee vizuri, lakini msiwatupe watoto wenu. Zama tulizonazo zimebadilika. Tanzania nayo sasa imevamiwa na wimbi la ushoga, na tumeona sisi kupitia katika social media nchi hii. Nitumie fursa hii kabla ya wazazi niambie serikali, musipodhibiti mmomonyoko wa maadili katika nchi hii, mkawaogopa wazungu, mkaacha mashoga wakawa hadharani wanatamba, wanajiuza, anti fulani, anti mao, anti abu, na mnaona ni kitu cha kawaida. Yale ya Sodoma na Gomora yatatukuta Tanzania. Na sisi kama viongozi wa dini hili hatulikubali hata kidogo. Tunaipenda nchi yetu, tunawapenda Watanzania wenzetu, tunaipenda serikali yetu, tunapenda sote tuishi kwa amani. Hakuna amani, hakuna yani kivurugo, hakuna kinachoweza kuvuruga zaidi amani kama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu leo wakiamua kuvuruga amani inakuwa ni heka heka. Sasa niambieni, ikiwa amani imeharibika huko mbinguni, Mola wetu mlezi katukasirikia ni kiasi cha kumtuma Jibril akawaambia, libebe jiji la Dar es Salaam lote, juu ulifanye kuwa chini na chini ulifanye kuwa juu. Tanzania bila ya ushoga tunaweza kuishi, na hatuwataki waende kwa mabahasha wenzao huko Ulaya, si hatuwataki. Si tumeumbiwa wanawake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Qur'ani inasema katika alama za Mola pale alipowaumbia wake wanawake, ili sisi tuweze kutulizana. Si hatutaki wanaume wenzetu waende wakaishi huko na wazungu, wakaolewe na wazungu mbele kwa mbele. Si Watanzania hatuwataki, na tutaomba dua maalum Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze na awahidi hawa mashoga wabadilike, na kama hawatobadilika, ya Rabbi waondoe hawa wasije kutuletea laana katika ardhi ya Tanzania, ardhi iliyo nzuri sana. Wazazi, chonde chonde, msiwaache watoto wenu wakaenda kusherekea Idi peke yao katika viwanja mbalimbali. Kubalini kuacha ya kwenu, mtoke na watoto wenu, macho yenu yaangalie, wasije wakachezeshwa kamari, wasije wakauziwa vitu vya haramu, wasije wakauziwa mashisha, vitu ambavyo akivuta mtoto anabadilika, anajikuta automatic naye anakuja kuwa shoga. Ni dhima yenu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kwa kumalizia, Bwana Mtume anasema hakika nyote ni wachunga na kila mchunga atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Kila mzazi, kila mlezi akaya kifahamu, ipo siku Allah atamsimamisha katika mahakama yake, atamuuliza uliwalea vipi watoto wako, uliwasimamia vipi watoto wako. Allah awaongoze watoto wetu.
Amin ya rabbil alamin.
Allah akiongoze kizazi chetu.
Amin.
Allah, unajua ya kuwa tunaishi katika kipindi kigumu cha mmomonyoko wa maadili. Uliotuumba wanaume kamili, tunatakiwa tuwe maanti na mashoga. Ya Rabbi, wahifadhi vijana wetu, wahifadhi watoto wetu wa kiume, wahifadhi watoto wetu wa kike, tuepushe na mabalaa yote.
Amin ya Amin. Amin.
Ichunge na ihifadhi na ilinde nchi yetu, iepushe na mabalaa na majanga yote.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba Tanzania usije ukaishushia laana, bali laana washushie wale wanao shadidia masuala ya ushoga.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alayka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.